Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Nyinyi wote ni wangu, nyinyi wote ni wangu.
Kunionyesha aje? Hapana, hapana, siwezi kukusikia, siwezi kukusikia.
Sasa babe, nielewe, nielewe,
Siwezi, siwezi, siwezi. Hebu hii mambo ifikie wazee wa kijiji.
sasa hiyo ni uso unapeleka huko kwa nini sasa?
Wewe huoni utaibika? Hapana, wewe huoni utaibika? Alafu na huyu mtoto juu atazaliwa, kutaenda aje?
Si wote ni wangu, si wote ni wangu na property niko nazo, ni nini sina?
Kutaenda aje? Wako aje? Sikatai, sikatai. Wewe huoni hiyo mali hata uko nayo, utaletea watoto wako laana.
Ni nini sina babe? Babe nisamehe, babe nisamehe, nisamehe mami.
Si utaletea watoto wako laana? Ah ah, hiyo nayo siwezi sikia.
Babe nisamehe.
Sasa nitakusamehea aje? Unataka nikusamehee aje?
Oh, babe.
Siwezi, siwezi.
Salisha ngori, salisha ngori.
Hapana, hapana.
Nitakupatia hiyo property hiyo ingine, hiyo nimekwambia, hiyo for free.
Sikatai.
For free.
Sitaki, sitaki. Juu ungekuwa unaniheshimu, ungeenda kuchukua msichana.
Babe, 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 naomba.
Na kwanza hata afadhali ungechukua msichana mwingine.
Naomba msamaha.
Hapana, hapana, siwezi sikia.
Naomba msamaha babe.
Hapana, hapana, siwezi kukusikia.
Guy.
Sasa ukienda, imagine ukichukua msichana wako.
Kwani sasa wewe unikoseagi? Na mimi na ukiniambia pole, ukiniambia pole na si unanisikia tu babe.
Sikatai, lakini kuna makosa ingine huwezi samehea mtu. Kuna makosa ingine huwezi samehea mtu. Sasa hata kama nakusikia na unataka wewe, sasa hiyo msamaha wewe unataka usamehewe aje?
Sasa ni uso gani? Sasa ni nini?
Unataka wewe huoni ni kitu wewe umefanya?
Unataka niduaje mami?
Wewe huoni ni kitu wewe umefanya?
Unataka nikufanyie aje?
Wewe huoni ni kitu wewe umefanya?
Naomba msamaha. Hata sitaki uambie familia.
Hapana, hakuna story. Hapana, usijaribu kuniambia.
Sitaki uambie.
Usijaribu kuniambia.
Sare, sare ngori.
Ah ah, sikatai. Wewe ukienda kufanya hivyo, wewe ukuona hiyo ni makosa?
Ni makosa kubwa sana.
Ama wewe uliona hiyo ni kitu mzuri kwako?
Ni makosa kubwa sana.
Si uliona ni kitu mzuri kwako?
But nyinyi wote ni wangu.
Sikatai, lakini hata kama sisi wote ni wako, mbona uende kuchukua msichana?
Nimesema pole, nimeomba msamaha.
Nauliza, wewe imagine unamtoa huku, unanidanganya mnaenda kukaa Kakamega, si ndio?
Nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha babe.
Wewe huku unaibika ukikaa na msichana wako. Huku unaibika ukikaa na msichana wako.
Nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha.
Huku unaibika.
Nisamehe, nisalie mtume.
Hapana, hapana, hakuna, hakuna, nimekataa.
Nisalie mtume, nisalie mtume. Mama Joyce.
Hiyo nayo nimekataa.
Mama Joyce, babe, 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 babe.
Nimekataa na uachana na mimi, nimekataa. Si uliona huyo ndiye mzuri? Si uliona huyo ndiye mzuri? Ah ah, ah ah, usijaribu kupiga magoti.
Angalia, babe, naomba msamaha, naomba.
Siwezi kukusamehea.
Salisha ngori, salisha ngori.
Si uliona ni vizuri uchukue msichana?
Salisha tu mami, pole.
Si uliona ni vizuri umchukue?
Pole, pole mami. Pole, nisamehe.
Hata upige msamaha aje, sikusamehei, sikusamehei, sikusamehei.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe mami.
Hata ufanye aje, sikusamehei.
Nisamehe kabebu kangu. Nisamehe.
Na uniache kabisa. Si uliona huyo msichana wako ndo mzuri?
Nisamehe baby.
Si uliona huyo msichana wako ndio mzuri?
Nisamehe. Salisha ngori.
Si uliona msichana ndiye mzuri? Uende ukakae na yeye.
Nyinyi wote ni wangu.
Ah ah, wewe kwa hata unajisikia wewe ile kitu unasema?
Nyinyi wote ni wangu.
Sisi wote ni wako, si ndio?
Sasa nitatupa nani?
Mbona ungeenda kutafuta huko nje?
Nitatupa nani? Nitachukua nani?
Mbona ungeenda kuchukua huko nje?
Si nyinyi wote ni yangu.
Huku waibika na kukaa na msichana wako. Kwanza umemzarisha. Huo sasa nikuulize wewe, na ulikuwa chairman wa kanisa.
Babe.
Alafu kanisa ikisikia hivyo itasema aje?
Tutahamia, tutahama, tutarudi Kakamega pia.
Oh, mtaenda na msichana Kakamega, si ndio?
Si hata wewe, hata wewe, si lazima turudi huku.
Mimi siwezi fuatana na nyinyi, siwezi fuatana na nyinyi. Ukienda huko uliniambia?
Sasa babe ni nini?
Ukienda huko nauliza uliniambia? Uliniambia?
Naomba msamaha.
Nauliza ukienda huko uliniambia?
Naomba msamaha.
Hakuna story na kuniomba msamaha. Hakuna, mpaka huyo Joyce akuja hapa aconfess na aseme hiyo kitu ni ukweli.
Wachana hiyo nini? Sasa hata nini muite mbele mtoto wetu na ni wetu?
Sasa nikuulize wewe, ukimchukua hukujua ni mtoto wetu?
Ndio, lakini si naomba msamaha.
Nauliza, ukimchukua hukujua wewe ni msichana wetu?
Kwani kuna kamsamaha na msamaha? Si msamaha ni msamaha babe. Ndio nakuuliza, nauliza kuna kamsamaha na msamaha.
Hapana, hakuna story na msamaha, hakuna story na msamaha. Hakuna story na msamaha.
Nisamehe.
Hapana, sikusamehei.
Sasa hata mambo sijui,
Sikusamehei. Si uliona shida nini?
Shida nini mama?
Shida iko hivi. Huyu alichukua msichana wetu, akaenda na akamfanya bibi.
Msichana wenu?
Zaidi ya hivyo akaona like bado hajatosheka, akaenda akamweka mimba. Sasa hebu niulize, msichana kama mwanaume kama huyu ama huyu baba na hivi hii venye anaonekana ni yeye akachukua msichana wenu kwanza mwenye mmezaa na yeye, hiyo ni kunionyesha aje?
Na mzee, shida ilikuwa nini ndio ufanye hivyo?
unajua hata yeye tukiwa kama sasa ni kama nikuongea ukweli, hata yeye niliambiwa na huyu msichana wetu vile nikiwa siko vile alikuwa anafanya na house boy huko
Ako na evidence mimi nilikuwa nafanya.
Shamba boy.
shamba boy ya na sasa unajua huyu ni wangu, Msichana ni wangu.
Ukasema ulipisha kisasi na msichana wako.
Sasa kwani kuna kesi? Kitu yako? Kwani kitu yako ina maswali?
Wewe ungeenda utafute msichana mwingine huko nje, uaibiki ukikaa na msichana. Wacha kwanza hata nitafuta huyo Joyce, nimpigie simu.
Sasa wa nini?
Si ako huku, nampigia simu akuje.
Unajua hata
Wachana na Joyce.
Hapana, lazima niite Joyce.
Sasa unataka sasa itakuwa ni kama sasa sasa ni drama.
Hapana, si already ishakuwa drama. Already imekuwa drama.
Wewe Joyce wa yani nyinyi yote.
Eh, ishakuwa drama juu. Sasa si already nimeshika message, si nimeona message. Ama message zilijiandika hapo.
Sio mimi hizo ni nini? Hizo ni zile za kamiti.
Hakuna story na kamiti.
Kisa wewe mzee, mzee niulize swali. Ulichukua mtoto wako ukamtia mimba. Sasa akipata mtoto, huyo mtoto atakuwa anakaaje?
Huyo mtoto unajua
Ama utamuita nani?
si yote hiyo yote ni mali yangu. Wewe kama ni yako ungeita nani?
Kwa hiyo ni makosa yako wewe hapo.
Si makosa. Kosa ni makosa, ubaya ni kurudia kosa, na nimeomba msamaha.
Umemsamehe?
Ah, sijamsamehea. Siwezi msamehea. Siwezi. Wewe nikuulize, ingekuwa ni wewe ungemsamehea? Ah, jiweke hiyo kiatu yangu, wewe ungemsamehea?
Unajua sasa kunalingana venye huwa mnapelekana kwa boma yenu.
Hapana, hapana, hakuna vile nakupelekana juu. Kitu ya kwanza huyu alinidanganya ameenda huko Dubai.
Unajua boma
Na saizi hakukuwa Dubai, kumbe walichukuana na no wonder nauliza huyu msichana hizi pesa anatoa toa wapi?
Hakuwa Dubai?
Hakukuwa Dubai, si tumeona ni alikuwa huko Kakamega na msichana wake.
Hey.
Eh.
For how long?
Wacha niite huyo Joyce.
Mzee ulichukua msichana ukapeleka Kakamega?
Ulichukua msichana kwanza hakuaibika, nauliza wewe hukuaibika?
sasa, mtoto yangu. Sasa kwani tusirudie nini? Tusirudie hiyo nini? Mama Joyce, Mama Joyce.
Hakuna story. Wacha kuniambia hapana. Wewe nikuulize, ukichukua Joyce huku unaibika ama huku unaona huyo ni msichana wako?
Sasa ni mtoto wangu, wewe pia ni wangu, kwani kuna kesi?
Sasa huyu Joyce ni mtoto wako ama alikuja na yeye ulio akiwa amezaliwa tayari?
Huyo
Ama ni ulimzaa?
Wacha hata tupigie Joyce akuje.
Joyce. Joyce alikujwa na yeye.
Aha.
Si mtoto wangu biological.
Sasa ndio maana juu nilikuja na yeye ukaona umchukue.
Si mtoto wangu biological. Si mtoto wangu biological. Hapana. Huyo alikuja, si hata ni mkubwa, hata kama ni wewe ukiona tu, hata uone venye hata venye ako.
Ni mtoto wake.
Ah, si hata na Joyce alikuja na yeye.
Okay, si mtoto ni si mtoto wake kuzaa, lakini nilikuja naye.
Joyce alikuja na yeye.
Kwa hivyo yeye amekuwa baba mlezi. Na kama huyo ni mtoto wangu, si pia ni mtoto wake? How comes ataenda achukue mtoto mwenye ni wangu na alale na yeye, na kwanza wacha hivyo amtie mimba? Hiyo ni kunionyesha aje?
Ai, wewe mzee na wewe.
Aya, pole, nimefunika hiyo nguri. Wazee nitambayeni mbuzi tumalize hiyo maneno mama, nitanunua mbuzi, nitanunua mbuzi.
Hapana, hakuna story na kunitubaia mpaka Joyce akuje hapa na aseme hiyo kitu ni ukweli ama si ukweli.
Sasa nini kesi? Kesi ni kotini.
Juu hapana, wacha iende kotini.
Sasa wachana na kesi.
Juu mahali imefika ile aibu umenitia kwa hii kijiji yote, hata sijui nitakuwa napita wapi.
Sasa ni ya nini? Wewe
Sijui nitakuwa napita wapi.
wazee hamwezi mkanisaidia hiyo hii noma na tumalize hiyo tuma ninunue mbuzi na hiyo maneno iishe.
Sasa unajua tunaweza kula mbuzi, yes, lakini huyu mtoto akizaliwa atakuwa na jinsi gani?
Si yote ni yangu. Mamake ni yangu, yeye mtoto ni yangu. Kwanza si unaona hata ni si unaona pia
Kwa hivyo mimi na msichana wangu tuko
Unajua mzee,
ni wangu.
na mzee mmoja.
Ni wake, ni wake, ni wake wangu.
Oh, wote ni mimi na huyo Joyce ni wake wako.
mpaka mtoto wako amekuwa mke wako, mtoto wako mzee.
Sasa kwa si ndio? Si biological.
Tunasikia vile anajiongea.
I am not a biological.
Tunasikia vile huyu anajiongea.
I am not a biological.
Wewe hata uaibiki wewe.
I am not a biological.
Uaibiki vile unaongea wewe. Kwani ujisikii?
Sasa si nimesema.
Unasema nini?
Nimesema wazee niko tayari kununua mbuzi na tumalize hii maneno.
Huwezi niambia hivyo. Mbuzi mkula na nani?
Lakini kwa mila zenu mzee, huoni kama ni
Okay.
Mbuzi mnakula na nani?
makosa hivi kufanya mtoto wako hivyo?
My question is, nimeona kwa message nimepata umekuwa Kakamega na huyu msichana for 8 months. Wewe ulikuwa unajua msichana wako ako wapi?
Msichana alikuwa amesema ako kazi.
Na nimeona msichana mko naye mwezi mmoja hapa tangu mkuje. Na mlikuwa mmekuja kuuza plot yenye huyu mama anakaa.
Unajua ni nyingi, hapana, kila mtu ako na property yake, kila mtu ako na property yake.
Na mbona ukuje uuze yenye mimi nakaa?
Kila mtu ako na property yake.
Na hiyo title deed venye nimepata huyu msichana amekuandikia pale. Hiyo title deed umesema iko wapi? Si amesema umeichukua ya kwenye huyu anakaa.
Sasa document zote ziko na yeye, ziko na mwanamke, ziko na huyu msichana, ziko na Joyce. Ziko na msichana.
Oh. Ndio maana mnakuja kuuza, si ndio?
Hapana, unajua
Kwa hivyo Joyce amekuwa bibi yako sasa.
sina wewe Joyce venye aliniambia venye hata mmekuwa mpaka mnashiriki mama nini na shamba boy, na kweli si evidence hata iko.
Iko wapi evidence?
Si umuita kama unaona kama namuogopa, kama nakuogopa. Asi atasema,
Oh, tuite Joyce.
Hebu ita huyo Joyce.
ita Joyce.
Acha nipigie huyo Joyce.
Ita Joyce. Unafikiria mnafanya hivyo ati juu nakupenda?
Acha tuite Joyce tusikie.
So mmekuwa na Joyce Kakamega. Mmekaa na yeye huko miezi ngapi?
Karibu na miezi 9.
Na huyu alikuwa anajua uko Dubai.
Hello.
Joyce.
Hello.
Joyce, mambo?
Poa sana ma'am.
Okay, uko wapi?
Niko kwa nyumba naosha vyombo.
Oh, na si ukuje tuongee hapa nje kidogo.
Nilikuwa nataka uweke loudspeaker ndio tusikie kitu wanasema, sawa?
Haya.
Unaishi wapi mama?
Mimi naishi tu hapa karibu.
Hii plot naona hapa.
Eh, hii next.
Yes, ma'am.
Joyce.
Yes.
Ati unasema unafanya nini?
Niko kwa nyumba naosha vyombo.
Na si ukuje hapa nje ninakuita. Ukitoka tu hivi utaniona.
Lakini ma'am, so acha nimalizie kwanza vyombo.
Hebu kwanza kuja, niko na haja na wewe.
Sawa.
Eh, harakisha.
Sawa, ma'am.
Haya.
Unasikia venye nakuita mama vizuri.
Imagine ile kitu amenifanyia na huyu. Hata unafaa makofi 10. Na venye unajifanya hapa innocent, kumbe wewe ni gaidi.
Na ulisema mko na 19 years.
Imagine hata aibiki.
Huyu ako na miaka ngapi?
Huyu anaelekea 22
Huyu.
Ama ni huyu anatoka kwa gate?
huko.
Eh.
Ni huyu?
Eh.
Eh, ni huyo.
Ni huyu msichana?
Eh.
Anakaa mdogo.
Imagine.
Mkubwa.
Wewe uoni uko na mtoto?
Huyo ni mama.
Wewe uoni unakaa na mtoto?
Unajua 22 hawezi akaenda kotini. Unajua huyo si mtu mzima. Eh, unajua kama ningekuwa ni 18 hata ningestakiwa. Sasa si huyo ni mama.
Acha akuje nisikie hiyo story.
So huyu ni msichana mzima.
Huyu ni mama, si ati msichana. 22, 22.
Si unasikia ni mama juu amemweka mimba already.
22 si ni Tena sasa mbuzi nitanunua
Ako na mimba ya mwezi ngapi?
Kwani huyu Joyce akuji na siharakishe?
tumalize hiyo
Ni yeye huyu sasa.
Eh.
Huyu ndiye amekuwa
Mbona anakaa familia hivi?
Huyo.
But anyway, washakuona.
Eh, ndiye huyu. Acha akuje tusikie hiyo maneno. Juu mimi naona ni kama ndoto.
Ah, si atasema. Si atasema. Kwani mimi nilikuwa najua habari ya huyo nini? Huyo Shamba boy.
Acha akuje aseme. Si bora akuwe na evidence.
Eh.
Eh. Na aseme ilikuwa lini.
Eh. Sasa si mara moja ama mara mbili, mara tatu.
Unawezaje niaibisha kijiji mzima? Wacha hata kijiji kwetu. Sasa hii hata familia wataichukulia aje? Juu lazima itaonekana.
So huyu ndiye ako na mimba ya mzee.
Eh, ndiye huyu.
Mama, tulie kwanza tu tumuulize maswali.
Huyu nitafinya huyu. Huyu.
Tulia, tulia kwanza.
Huyu.
Tulia, tulia.
Huyu nitagonga huyu. Huyu.
Hello.
Oh, ma'am, kwani kuna wageni?
Eh.
Hello.
Dadi, mambo.
Poa.
Weke hiyo.
Mam, sasa.
Poa.
Mam, kwani hujapeleka wageni kwa nyumba?
Hebu mama soga hivi.
Ah, ile kitu nataka tuongee, hatuwezi ongelelea kwa nyumba.
Kwa nini ma'am?
Kwaje toto?
Kwa poa.
Ama wewe si mtoto?
Mimi si mtoto. Lakini niko mtoto kwa wazazi.
Wewe ni mtu mzima. Uko na miaka ngapi?
Kona 22.
22 years.
Yeah.
Okay. Ulimaliza shule lini?
2023.
2023.
Yeah.
Sasa sisi ni wageni wa your mom na dad, na tulikuwa tumekuja hapa kwa sababu tulikuwa tunataka tukupee kazi. Mama amesema hauko kazi.
Yeah.
Na umekuwa kazi wapi? Ama hujaifanya kazi?
Ah, mimi sikuangi kazi, nashinda tu huko.
Oh, umekuwa huku. Na ni huyu ulikuwa unasema alikuwa Kakamega? Ama ni huyu ulikuwa umesema anakuwa Kakamega?
Ndio tumeishi Kakamega.
Oh, ulikuwa Kakamega? Eh? Oh, sasa huku ulikuwa unafanya kazi gani?
Hakuna, nilikuwa tu hivyo.
Oh, ulikuwa unatafuta. Na ulipata?
Bado.
Okay, so mama ametuambia kwamba unaweza fanya kazi ya kwenda majuu.
Hiyo ni poa. Mama, kumbe unanifikirianga eh?
Yeah, unaweza enda Qatar.
Naweza enda.
Unaweza enda Qatar.
Eh, naweza enda.
Eh.
Eh.
Sasa sisi ndio ambao tunaitwa agent, naitwa agent Cyrus na wewe unaitwa agent David.
Nice to meet you.
Yeah, so tulikuwa tunaomba at least tuweze kujua, tujue kama uko sawa kwenda huko, ndio tuweze kujua namna tunaweza tukakusaidia
Perfect. Niko sawa.
mbele ya wazazi wako.
Oh.
Yes. Mama, si umesema uko sawa aende?
Eh.
Yeah, lakini kabla maybe tuweze kufika hapo kwa kuenda, kuna maswali kadhaa nitakuuliza.
Yeah, sawa.
Yes, sijui kama nitakuuliza mbele ya wazazi ama tuende kando kidogo ndio niweze kukuuliza, kwa sababu ni Maswali ambayo nitakuuliza ni maswali ambayo itahitaji ukweli. Unaogopa mama na dad kweli?
Hapana, mimi siwaogopi. Tuko friendly sana, si ndio mama? Si ndio daddy?
So mko friendly kabisa.
Eh.
Yeah, so swali la kwanza, hatuwezi tukachukua, ni poa nimuulize, hatuwezi tukachukua mtu ako na boyfriend na hatuwezi tukachukua mtu ambaye, by the way, uko na boyfriend?
Ah, sina boyfriend.
Hauna boyfriend?
Eh.
Okay. Swali la pili. Ushaikuwa na boyfriend?
Sa mama sijai kuambia lakini nishaikuwa na boyfriend.
Ulikuwa na boyfriend mwaka gani ama lini?
Ah, ni hapo nikiwa high school.
Oh, ukiwa high school.
Eh.
Okay. Hilo lingine, kuna vile tunaangalianga behavior ya mtu, kama maybe ushaikuwa na mimba ukatoa ama uko na mimba. Unajua pia sometimes siku hizi mimba inakuja kama Holy Spirit.
Ah, sijaipata mimba. Hatujafika hiyo level.
Oh, hamkufika hapo.
Eh.
Okay. So kwa hii kazi tunataka tukupatie, hebu tuambie ungetaka tubebe nani kati ya mom na dad? Tuende na mom ama dad? Kwa sababu lazima tuende na mmoja kufikisha huko ndio aweze kurudi.
Nataka tuende na dad.
Oh, mwende na dad. Okay. Dad ni atakupeleka?
Eh, dad ndo atanipeleka. Unajua mama spoilingi mtu. Ah, huyu mtenda akikwambia wewe ngojea tufike.
So mama aspoiligi mtu.
Eh, dad ukimwambia nataka hii, nataka hii, anakuambia sawa. Eh.
Huyu msichana naona ni mjanja, ataweza kuhandle wana Arabu huko. Atawahando vizuri. Ama uko na maneno gani ungetaka kuongea na msichana maybe umuulize?
Joyce, kwa salama?
Yes. Kwa poa.
Sasa ukifika pale, uko na experience ya kazi ya nyumba?
Eh, mama amenifunza funza tu kazi.
Aha.
Eh.
So uko sawa?
Eh, niko perfect.
Na wakati ukifika pale upate kuna kazi nyingine si tu ya nyumba, unaweza kuwa tu ready kufanya hiyo kazi?
Kuna depend ni kazi gani.
Okay.
Eh.
So uko ready kufanya kazi yoyote tu itapatikana?
Eh, mimi niko ready.
Eh.
Eh.
Na mbona umeprefer mom kuliko dad kuliko mama kupeleke?
Unajua mama baba ana spoilingi mtu, si ndio baba?
Eh.
Mama ukienda naye anakuambia ati ukimwambia mama nataka soda, anakuambia unaona baba yako hapa?
Aha.
Namwambia hapana, ananiambia tulia.
Okay.
Nikimwambia mama nataka, pigia baba yako. So unaona? Na prefer daddy.
Unapata ako na shida. Sasa nikuulize, tukienda on the next question, ningetaka kwanza kujua kwa sababu umesema mbele ya wazazi wako ya kwamba you don't have boyfriend. Ni ukweli? Nimeona uko na simu. Mtihani number one ama the test number one ambao nitakufanya, lazima tuangalie ile kitu umesema kama ni ya ukweli ama ni ya uongo, na ndio tuweze kufanya hiyo kitu tunaita test, lazima ningekuuliza hiyo maswali nimekuuliza, na nimeona umeajibu kwa umakini na kwa ukweli. Ni ukweli? Lakini sisi lazima tuangalie kama hivyo umesema ni kweli hauna boyfriend, ni ukweli.
Lakini kwani lazima muingie kwa simu?
Lazima tuangalie kwa simu tujue kama ni ukweli umeongea ukweli ama wewe ni mtu mkweli, kwa sababu inaweza kuwa unatudanganya tukikupeleka pale kwa Mwarabu ukuwe like uko na boyfriend, ama tukienda airport useme unataka kurudi, si ndio?
Kweli. Kweli kweli.
Hapana, but unajua simu ni private ya mtu.
Kwa sababu yeah, ni private ya mtu, lakini kama unajua hakuna kitu baya iko hapo, hainaga shida.
Eh.
Sisi unatupatia, tunaangalia kama uko na boyfriend. Unaona? Tukiona hakuna venye tu umesema, unajua ungekuwa na boyfriend mama hangekuuliza. Si uko 22 years? Si.
Unasema mama hataniuliza huyu ni Jack Chan huyu. Aki amekasirika sura ya kazi. Wewe muache tu.
Anaweza kuuliza akipata uko na boyfriend.
Ah, sura ya kazi.
Sasa nitakuuliza aje na already usha uko
Yes, hawezi kuuliza.
Eh, mko hapa, mwezi, lakini tukiwa huko.
umepita. Si umemaliza shule?
Ah, hiyo nyumba baba anajua hadi anaingilianga. Eh.
Anajuaga ni kubaya. Sasa ndio maana umesikia nikisema kama utakubali utupatie simu tujikonfirmie. Unajua mama, nilikwambia uko upande wa Arab, hauwezi peleka mtu ambaye ni muongo na hauwezi peleka mtu ambaye anadanganya, kwa sababu anaweza enda adanganye ule Mwarabu, usikie amechomwa na maji moto ama usikie amerudishwa wapi to the embassy.
Yes. Aha. Maji moto. Ama amerushwa kutoka ghorofa. Hizo zinafanyikanga.
Atapelekwa embassy ulale huko nje, ukinipigia simu kama agent hautanipata. So mimi nataka tu nijue hiyo maneno umeongea ni ya ukweli. Nipe simu yako, ama mama tuitishie simu kama anataka kazi.
Unataka kazi?
Nataka kazi, mama.
Haya, usipee huyu simu, nipe simu.
Saa mama, unajua sasa simu, mama, simu si uliniambia ni private.
Sikatai, si pia mimi ni mamako.
Hadi simu ya papa uguzangi. Sasa yangu mama, shwari.
Nisemiwe, na si wewe ni msichana wangu, na si wewe ni msichana wangu.
Unataka kwanza ile kitu
Sasa ni nini hiyo utanificha? Wewe na wewe ni msichana wangu. Na tena hata nikipata siri yako, kweli naweza enda kupeana huko nje?
Kwa mamu, nakujua Vizuri.
So, mamu, we ni trust. Hapana, hata sitaambia baba. Mimi hata nikipata uko na boyfriend, bora nijue ni ule, in case nikikukosa, naweza enda nimuulize.
Ujue sasa sisi tunataka kujua ukweli.
Na si unataka kazi?
Harakisha.
Pia mimi nakutakia mazuri. So nipe simu, wa confirm ile kitu wanataka.
Ama utuitishie wewe.
Ama
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free.